Habari yako mpenzi mtazamaji wa Peace TV Songea, karibu katika taarifa ambapo leo utakuwa nami mtangazaji wako Humphrey Morris nikiwa na kujuza taarifa mbalimbali zilizojiri ndani na nje nchi yetu, ambapo leo tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2019, wazungu wenyewe wanaita 10 over 10, nitakujuza taarifa tatu zilizojiri ndani na nje nchi yetu, ambapo taarifa ya kwanza ikiwa nasema wanafunzi wanaoenda vyuoni wapimwe matumizi ya dawa za kulevya. Hayo ni maneno ya mkemia mkuu wa serikali Tanzania. Na taarifa pili ikiwa nasema mwanafunzi aliyekutwa na bomu wenzake wamefikishwa mahakamani jana. Na taarifa tatu ikiwa namaliza kwa kusema kwamba Dangote aonya sera za uwekezaji za Rais John Pombe Magufuli. Naam, naomba ukae nami ili uweze kupata taarifa hizo. MKEMIA mkuu wa serikali Profesa Samuel Manyele amekaa na kituo fulani cha habari na kuzungumzia umuhimu wa baadhi ya makundi ya watu kupimwa matumizi ya dawa za kulevya. Makundi aliyoyataja mkemia mkuu wa serikali ni pamoja na wafanyakazi wanaoendesha mitambo na magari, wanafunzi wanaoenda kwenye vyuo vikuu kwa ajili ya masomo ya elimu ya juu. Na taarifa yake alisema hivi.
Wanafunzi wanaokwenda kwenye vyuo vikuu kwa ajili ya masomo ya elimu ya juu ni vizuri wakapimwa matumizi ya dawa za kulevya ili serikali isipoteze mali, isipoteze resources katika kuwapeleka kwenye masomo wakati kumbe wameshaathirika na dawa za kulevya.
Na habari nyingine ikiwa nasema mwanafunzi aliyekutwa na bomu wenzie wamefikishwa mahakamani jana. Watu watatu akiwemo mchimba makaburi Mohamed Maganga mwenye umri wa miaka 61 wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu wakikabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi wa kukutwa na bomu la kurusha kwa mkono. Mbali ya mchimba makaburi Maganga, wengine ni wafanyabiashara Rahma Mwinyi mwenye miaka 37 na mwanafunzi Almasi Swedi. Washtakiwa hao walisomewa makosa yao na wakili wa serikali Adolf Mkini mbele ya hakimu mkazi mkuu Wilbard Mashauri, ambapo wanakabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi. Inadaiwa Septemba 16, 2017 wakiwa maeneo ya Upanga, Dar es Salaam, washtakiwa walikutwa na silaha moja aina ya Uzi gun bila kibali. Pia inadaiwa kati ya Septemba 16, 2017 walikutwa na risasi 167 bila kibali, huku wakidaiwa katika tarehe hiyo walikutwa na bomu la kurusha kwa mkono hand grenade bila kibali. Baada ya kusomewa makosa hayo, washtakiwa walikana makosa na wakili Mkini alidai upelelezi wa kesi hiyo unaendelea, ambapo wakili wa utetezi Mluge Karoli alidai kuwa kesi hiyo inadhaminika, hivyo washtakiwa wadhaminiwe. Hata hivyo, wakili Mkini alidai watuhumiwa wanashtakiwa kwa kosa la uhujumu, hivyo haipaswi kupewa dhamana. Kutokana na hatua hiyo, hakimu mshauri alitoa uamuzi ambapo alisema kesi hiyo inadhaminika na washtakiwa wanapewa masharti ya kuwa na wadhamini wawili watakao saini bondi ya shilingi milioni 20 kila mmoja. Lakini washtakiwa hao hawakutimiza masharti isipokuwa Swedi, ambapo kesi imeahirishwa hadi Oktoba 23, 2017. Na taarifa ya mwisho ikiwa inasema tajiri namba moja barani Afrika Aliko Dangote, ambaye pia ni mwekezaji mkubwa nchini Tanzania, amemwonya Rais John Pombe Magufuli kuwa sera zake nchini humu zinawaogopesha wawekezaji. Dangote ambaye amewekeza dola za Kimarekani 650 kwenye uzalishaji wa saruji amesema ni wakati umefika kwa Rais Magufuli kuzipitia upya sera zake ama akubali kuingia katika hatari ya kuwapoteza wawekezaji wote nchini humu. Rais Magufuli alipoingia madarakani, wawekezaji na wafanyabiashara walifurahishwa kwa jinsi alivyopambana na rushwa, lakini miaka miwili baadaye baadhi ya wafanyabiashara wamegubikwa na hofu, hasa baada ya kuona mazingira ya kibiashara yamebadilika kutokana na mfumo wake wa utawala. Mapema mwaka huu Rais Magufuli alianzisha uchunguzi wa kina katika sekta ya madini na kubaini uhalifu mkubwa ambao ulisababisha kuundwa kwa sheria mpya ya madini. Katika kongamano lililofanyika mjini London, mfanyabiashara huyo alisema sheria mpya zinazoundwa Tanzania zinaiweka nchi hiyo kwenye hatari ya kuwafukuza wawekezaji wote na kushindwa kuwarejesha tena. Serikali nchini humo inaamini kwamba sheria hizo zitawanufaisha wananchi kutokana na rasilimali za taifa, licha ya kwamba makampuni ya kigeni yamekuwa yakipinga mabadiliko hayo ya sheria kwa madai hazitekelezeki. Naam, hizo ndo taarifa tulizokuwa nazo siku ya leo. Naam, kabla sijakuacha mpenzi mtazamaji wa Peace TV Songea, naomba utazame kwanza kibonzo hiki.
Sasa utamjiaje mwanaume mwenzio kwa jazima namna hiyo?
Blood skirt. Kimini. Tena nakwambia tulia.
Sasa utaishia matusi sasa hiyo.
Kelele uko.
Utaishia matusi.
Moyes.
Nini? Wewe bwana matusi hayo.
Tena tulia.
Nakuvumilia najua. Mimi nakuvumilia nasikia.
Ah, usigonge hapa. Kagonge kwenye gereza la Ukonga, Keko wala wapi. Shock up.
Wewe si unajua mimi nakuheshimu. Mimi nakuheshimu bwana.
Nakwambia hivi, kama una hamu sema. Kama una hamu sema. Waliomng'oa Idi Amin sisi.
Pigana sio tukatukana mitusi mikubwa kama hiyo. Pigana sasa uone.
Bangladesh.
Pigana uone sasa. Unakimbilia matusi bwana.
Wewe, hebu potea huko.
Wewe mkubwa mzima tukana hadharani.
Congratulations. Potea huko.
Sipotei sasa.
Potea nakwambia.
Sipotei sasa.
Hapa tutatafutana hapa.
Naam, mtazamaji wangu wa Peace TV Songea, natumai umefurahia kibonzo hiko. Lakini usisahau kusubscribe hii YouTube channel yetu na vile vile kutufollow katika mitandao ya kijamii kama Twitter na Facebook kwa jina hili hili la Peace TV Songea. Bye bye.